Bana, mambo ni mengi kweli kweli. Mnyama Simba mara baada ya kupata ushindi mbele ya Coastal Union bado anaendelea kupunguza gepu kati yake na Young Africans ambaye anaongoza ligi. Tuko na mwamba GB Stan, nataka tuzungumze naye mawili matatu, sakata la Mpanzu, sakata la Damaro, lakini pia mechi inayofuata dhidi ya Azam Football Club. GB Stan, kwema ndugu yangu?
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri na achaje kuwa vizuri. Na wakati ngoma ya gepu limebakia pointi 4 na tuna mechi moja. Kwa hiyo tuna uhakika wa kumshusha pale. Yaani mechi mbili tatu zinazokuja lazima Young Africans ashuke chini, Simba tukae juu kwenye ligi yetu.
Lakini mechi inayofuata ni ngumu sana GB Stan, Mzizima Dabi.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa Simba hii. Hii Simba ni shauri nyingine. Hakuna atakayetoka salama. Tarehe 5 wewe utashuhudia, utaniletea mic. Tunapata pointi 3 bila wasiwasi kabisa.
Sawa sawa, nataka tuanzie kwenye sakata la Mpanzu. Maneno mengi sana yamezuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Elie Mpanzu. Wengine wameenda mbali na kusema ya kwamba amegoma, wengine wameenda mbali na kusema ya kwamba hakulipwa zile stahiki zake ambazo alistahili kulipwa baada ya kusaini contract mpya. Ahmed Ally naye amefunguka. Bila shaka umesikia. Chanzo cha haya yote unafikiri ni nini GB Stan?
Kwa nini hawakuzungumzia jana Jibril Kasala hajacheza? Kwa nini hawakuzungumzia kwa nini jana Ino Roemba hakuwepo uwanjani? Kwa nini hawakumzungumzia Kagoma hajacheza? Hawaelewi tunaelekea kwenye mechi gani. Hii mechi ni mechi ya ufundi, ni mechi yenye mbinu. Kwa hiyo watu wanacheza kwa mbinu. Huwezi ukaonyesha majeshi yako yote. Umeelewa? Hata vitani huwa mara nyingi wanatangulia nini? Wanatangulia wagambo, baadaye wanakuja mapolisi, baadaye wanakuja nini? Wanajeshi wenyewe. Na wanajeshi wenyewe wana level zao. Mwisho kabisa vita imeshindikana, wanaingia makomando na mbinu bora za kivita ili kwenda kuimaliza vita. Kwa hiyo ndio kilichotokea jana. Kwa hiyo jana wao walitaka timu nzima ya Simba icheze. Huwezi ukatumia lungu kwenye kumuua nzi au sisimizi. Si umeelewa? Kwa hiyo kilichofanyika jana ni kutunza baadhi ya wachezaji ili wasiweze kufanya nini? Kutumika, wafuge energy na waweke hasira ili kwenda kumteketeza nini? Kumteketeza Azam. Kwa hiyo Mpanzu yupo na alikuwepo jana. Umeelewa? Jibri Kasali aliingia naye alikuwepo jana. Umeelewa bwana? Lakini wote walikuwa jukwani wanasubiria mechi ya tarehe 5.
Wengine waliposikia kwamba Elie Mpanzu hajalipwa stahiki zake za mkataba mpya, nimeona upande wa pili wamefurahi kweli kweli. Kwa nini wanafurahi? Pengine wanamhitaji.
Wewe sasa wewe unaamini tajiri mkubwa kama Mo amsajili mchezaji na apige naye picha kwamba huyu mchezaji nimemsajili, afu asimpe stahiki zake, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kikubwa wanachokifanya wenzetu ni kutaka kuiona Simba haipo katika slogan yao ya Simba nguvu moja. Na hii inachangiwa na wanasimba wenyewe, kwa sababu wanasimba wenyewe tumekuwa watu wa kuanzisha propaganda ambazo hazina msingi na hazina afya sawa katika utendaji katika klabu yetu ya nini ya Simba. Kwa hiyo kikubwa wanasimba wanapaswa kuelewa Mpanzu yupo na yupo sana. Sasa hivi walikosa vya kuongea baada mheshimiwa bosi wetu Mo baada ya kumuongeza mkataba wa miaka mingapi? Miaka miwili. Kwa hiyo wamekosa la kuongea, sasa hivi wameingia. Yaani kutokumuona mchezaji kutumika kwenye mechi ndio useme kwamba huyu mchezaji hayupo, kwamba amegoma kwa sababu ya stahiki zake. Hivi inawezekana? Kwani Mpanzu tangu aingie mkataba na Simba, umeelewa bwana, kupitia mwekezaji wetu Samo Dewji, zimepita siku ngapi? Takriban siku 4-5. Sasa anaingiaje mkataba pasipo kupewa nini stahiki zake? Kwa hiyo huo ni uzushi na ni uongo na tunaukemea na ushindwe sawa katika jina la Yesu. Washindwe na walegee kabisa kwamba Simba ipo imara, Mpanzu na Simba, Simba na Mpanzu milele daima.
Itakuwa ni propaganda kuelekea Mzizima Dabi.
Hizi ni propaganda wanataka kuichanganya na kumtoa mchezoni nini mchezaji na kutaka kuutoa mchezoni nini viongozi wetu. Lakini kikubwa sisi kama wana Simba tunafahamu no problem, no kila kitu. Lakini kikubwa Simba tunatakiwa tuwe katika slogan yetu ya Simba nguvu moja. Hakuna kugawana hapa. Wote tuwe Simba nguvu moja. Tuzungumze kwa maslahi ya nini? Maslahi ya Simba. Kwa hizi propaganda tuachane nazo. Hawa sasa hivi hawana ya kuongea. Umeelewa bwana? Waliongea sana kuhusu Mpanzu, Mpanzu si mchezaji wetu, Simba watupe mchezaji wetu. Wengine wakajibadilisha mpaka majina, wakajiita kina Eliza. Umeelewa bwana? Kwa ajili ya Mpanzu. Kwa hiyo wamekosa ya kuongea, sasa hivi slogani zao ni Mpanzu, Mpanzu na Simba. Si umeelewa? Ni Damalo, Damalo na Simba. Kwa hiyo sisi huko kote hatuko. Tunachofocus kuelekea kwenye mechi yetu. Tunalala leo kuamkia kesho, tunalala kesho kuamkia nini? Siku ya Jumapili, wana Simba tujiandae.
Twende tukaujaze uwanja nini wa Chamazi, tukaisupport timu yetu, kwa sababu kwanza ni mtoko kuelekea nini mechi hiyo, kwa sababu itakuwa ni siku ya Pasaka, siku ya Jumapili. Kwa hiyo twendeni tukapata zawadi kutoka nini, kutoka kwenye timu yetu ya nini ya Simba, kuelekea kwa mashabiki wa nini, mashabiki wa Simba.
Sawa, tukihama hapo twende kwa Mohamed Damaro Camara. Mnyama Simba alipeleka shauri TFF na TFF kamati ya hadhi ya wachezaji imetupilia mbali lile shauri la Damaro. Wanasimba ni kama inakuwa ngumu sana katika hili ambalo nyinyi mnalihitaji. Umepokeaje hili?
Kwanza watambue kamati sawa inaendeshwa na nini na watu. Alafu kamati hii ya TFF ndio ilomruhusu yule bwana acheze Young Africans bila kufuata vigezo na nini na masharti. Kwa sababu mimi ninavyofahamu kuna vigezo na masharti na kanuni za kisheria ambazo ziliwekwa na FIFA pamoja na CAF pamoja na TFF katika kuelekea nini mchezaji kuhama uraia, yani wa kutoka chama kimoja cha mpira kuelekea katika chama nini chama kingine. Sawa, FIFA wanasimamia ili swala kupitia kamiti yao ambayo inaitwa PSC, yani Player Status nini Committee. Sawa, kamati ya hadhi ya wachezaji ya FIFA ambayo ndio inayosimamia wachezaji wote duniani. Sawa, wanajua mchezaji fulani ni raia wa nchi fulani na chama chake cha mpira ni chama fulani. Kwa hiyo unapomhamisha uraia mchezaji wa kinchi, yani nationality, tafsiri yake bado hujamhamisha. Sasa unatakiwa umhamishe vile vile katika uraia wa mpira, kwa sababu vyama vya mpira, mashirikisho ya mpira yana nini, yana marais wao. Kwa hiyo yana taratibu zao. Sawa, nchi ina taratibu zake. Yani Damaro, sawa, hata kama asingekuwa mchezaji angeomba uraia Tanzania angeupata, kwa sababu ana haki ya kupata nini uraia. Si kama anakana uraia wake anakuja katika uraia wa nini wa Tanzania. Hiyo imepitishwa na tayari ni raia wa Tanzania, amepata pasipoti, ana haki za kimsingi za kupiga kura kama raia wa Tanzania, ana haki za kumiliki ardhi ndani ya Tanzania bila shaka lolote. Sasa kwenye chama cha mpira, sawa, kuna kitu kupitia, kuna kitu kunaitwa R, umeelewa, G. Tunapozungumzia R maana yake ni nini? Ni regulation. G maana yake governance. Si umeelewa eh? A maana yake ni the application. Si umeelewa eh? Alafu S maana yake status. Yani regulation governing, sawa, nani application of what of status. Yani ile ndo inayomfanya Simba awe na kiburi cha kuendelea na hii rufaa kupeleka nini kasi, kwa sababu taratibu hizi hazikufuatwa kupitia nini? Kupitia PSC, yani nani player status nini committee, ambao ndio wana govern masuala mazima ya mchezaji kuhama uraia wa kimpira kutoka katika chama cha mpira cha Guinea ambaye ni Damaro, sawa eh? Umeelewa, kuja katika nini, katika chama cha mpira cha nini cha TFF. Kwa hiyo hizi taratibu hazikufuatwa ambazo ziko sita. Kama utaingia kwenye jedwali nani kwenye andiko aliloandika Jenerali Saidi, nadhani ametafsiri kila kitu pale. Umeelewa? Kuna taratibu sita zinatakiwa zifanye nini, zifuatwe. Iandikwe barua, umeelewa bwana, ipelekwe TFF, kili of TFF, ipelekwe FIFA. Ikishafika FIFA, katibu mkuu wa FIFA aipitie ndio aweze kutoa nini, kutoa go ahead kutoka kwenye chama cha mpira cha nini cha Guinea, wahamishe uraia wake wamfute, alafu ndo aletwe kwenye chama cha mpira cha nini cha Tanzania. Kwa hiyo hizi taratibu hazikufanyika na mchezaji hapaswi kucheza mpira mpaka nini amalize hizi taratibu. Sasa Damaro ndani ya siku moja tu tunaambiwa, tunatangaziwa amehamishwa kutoka Singida, ameletwa Yanga kwa mkopo na tayari anaanza kufanya nini, kuitumikia nini Young Africans. Hizi taratibu zinachukua muda. Kwa nini hawakuzifuata? Na mara nyingi wachezaji kama hao inatakiwa kwenye dirisha kubwa ndio unaweza ukafuata hizi taratibu na ukafanikiwa. Na ukifanya masiala inawezekana hata dirisha kubwa bado ukafanya nini? Ukashindwa kufanya nini? Kuzikamilisha hizi taratibu. Na ndio maana Singida wamemtumia Damaro kama mchezaji wa nje, external player. Pamoja alishapata uraia, lakini walimtumia kama mchezaji wa nje. Yaani ni miongoni mwa wachezaji 12 wa nini? Wa Singida United. Lakini ukija Yanga ana wachezaji 13. Kuna mchezaji mmoja hapa aligoma kuondoka kwa mkopo ambaye ni Kouma. Si umeelewa? Ndio alitakiwa achukue nafasi ya nini? Ya Damaro achukue nafasi ya Kouma. Lakini Kouma kwa sababu aligoma kuondoka kwa mkopo, Yanga ndo akaforce kwa sababu tayari ana uraia wa Tanzania, wao wakaanza kumtumia bila kufuata taratibu za kimsingi za kumhamisha kutoka katika chama cha mpira cha nini? Cha Guinea kuja kwenye chama cha mpira cha nini? Cha Tanzania. Kwa hiyo Simba sasa hivi na maana tunasonga mbele. Na ndio maana leo timu ya Simba kupitia mwanasheria wake wameomba nakala ya hukumu. Umeelewa? Kwanza kesi yenyewe imeendeshwa kiuni. Kwa nini imeendeshwa kiuni? Yanga hakuwepo wala Damaro hakuwepo.
Hivi mahakama inaweza ikaendesha kesi za pande mbili, yani mshtakiwa na mshtaki, alafu bila mshtakiwa kuwepo, alafu mahakama ikatoa hukumu wakati mshtakiwa hata kituo cha polisi hajaripoti, unamfungaje sasa? Kwa hiyo hii kesi imeendeshwa wanavyojua wao, lakini kikubwa wao ndio waliomruhusu Damaro acheze. Wasingeweza kusema kwamba kweli Yanga ana makosa kumtumia Damaro wakati wao ndio waliowaruhusu Yanga. Na ndio maana Yanga aligoma kwenda na Damaro kwa sababu wao ndio wamewaruhusu Yanga wamtumie huyu mchezaji. Kwa hiyo sisi tunaomba nakala ya hukumu, tunaelekea wapi? Tunaelekea mbele kwenye mahakama za kasi. Kule ndio utaenda kujulikana mbichi na mbivu.
Unaona mnyama anakwenda kufanikiwa GB 64, kwamba mnyama ana hoja.
Lini ushawahi kuona mnyama amepeleka kesi kasi afu akafeli? Kama alishindwa tipi ya Nglabedi Mazembe, Simba akashinda kesi. Mazembe alikuwa amemfunga Simba na amemtoa. Simba akaenda kucheza na Experience de Tunis ambaye alikuwa akutana na Mazembe. Mechi ilichezwa katika nini? Neutral ground, ilichezwa Misri. Unakumbuka hiyo? Simba kushinda mechi na TP Mazembe. Sikashinda rufaa. Sasa sisi tutashindwa kesi ndogo kama hii.
Na ile ya Morrison ilikuwaje ile?
Ya Bernard Morrison nao Yanga vile vile walipeleka kasi, walishinda. Yanga hajawahi kushinda kesi.
Hapa
Hapa iliamuliwa kwamba Simba ni mchezaji yani Bernard Morrison ni mchezaji uhuru. Simba ni mchezaji wao, waendelee kumtumia. Wao wakakata rufaa wakaenda kasi. Mwisho wa siku walipoteza hela, waliliwa hela zao. Kesi ile akashinda tena Simba na hatimaye Bernard Morrison Yanga akaamriwa amlipe Bernard Morrison mpaka akamwomba msamaha Bernard Morrison akawasamehe. Kwa hiyo hawajawahi kushinda kesi. Kesi nyingine ya juzi juzi hapa swali ipeleka kasi, unakumbuka? Mechi ya dabi. Swali rudishwa hapa. Rudini huko huko. Si umeelewa? Ehe. Kwa hiyo Yanga huwa mara nyingi wanapopeleka kesi kasi huwa hawafuati nini? Hawaangalii, hawafanyi upembuzi wa kina, matokeo yake wanaenda kule wanaangukia pua. Kwa Simba tunaenda kasi, wala hakuna wasiwasi.
Sawa, tukihamia upande wa pili sasa tumalize na hili GB 64 kuhusiana na mchezo unaofuata dhidi ya Azam Football Club. Ni kama Azam anawamudu GB 64.
Azam sisi wana haki ya kusema wanatumudu, lakini wanaimudu Simba ipi? Simba hii ndo Simba ile walioifunga mbili.
Tuanzie mechi ya mwisho GB 64. Ulipoteza mechi ya mwisho hii ilikuwa ni kikosi hiki hiki nafikiri.
Sio kikosi hichi. Tangu tuingie dirisha dogo sisi tulivyofanya maboresho, kikosi kilichocheza na Azam wachezaji 7 ambao regular starter wanaocheza sasa hivi Simba wakuwepo. Ino Roemba alikuwepo, Haura alikuwepo, Ribe Segwe alikuwepo, Lushi Ndiruku alikuwepo. Lushi hakucheza ile mechi, alicheza Wilson Nangu na nani? Na Karabu. Si umeelewa? Sasa pale nyuma pale Lushi amerudi. Umeelewa bwana? Alafu kuna Osman Ture. Si umeelewa? Mawinga wa kushoto na kulia kuna hayuko Joshua Mutale ndo alicheza siku ile upande wa kulia. Kaondoka, kuna Libe Segwe. Upande wa kushoto vile vile hakucheza. Umeelewa eh? Kuna Aura. Namba 8 hapa katikati. Tayari kuna mtu anaitwa nani? Kuna mtu anaitwa Loemba. Juu pale hakucheza Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu sasa hivi amewaka. Ana goli 6 mpaka sasa hivi. Sasa hivi kila mechi anaocheza anafunga goli Suleiman Mwalimu. Kaanza mechi na Yanga kafunga, refa akakataa. Kaja mechi ya pili hapa kafunga, na jana mechi ya tatu amefunga. Kwa ana mfululizo wa kufunga nini magoli. Kwa hiyo wachezaji 8 hawakuwepo kwenye kile kikosi kilichocheza na nini? Kilichocheza na Azam. Ambao ukianza na nini? Haura, Suleiman Mwalimu, Rushine Diruku, Ribese Gwe, kuna Loemba hapa katikati. Si umeelewa? Kuna Othman Ture, alafu kuna Kibabage alikuwepo. Kuna Chama alikuwepo, Ismail Ture. Kuna Kibabage alikuwepo. Wangapi hao? Anza nyuma kwanza, kipa Jibri Kasari. Sawa? Twende upande wa kushoto. Kibabage alikuwepo. Twende katikati hapo. Rushine Diruku hakuwepo. Twende hapo. Ismail Ture hakuwepo. Si ndio umeelewa? Haya, twende juu. Kuna Chama alikuwepo. Kuna Libe Segwe alikuwepo. Kuna Jibri Kasari alikuwepo. Wachezaji 7. Sasa Azam yeye huu ujasiri wa kusema ataifunga Simba na upata wapi? Kwa sababu ulimfunga mechi iliyokwisha. Yeye alilifunga jina la Simba, lakini Simba wamefanya maboresho ya kikosi cha wachezaji 7 kwenye kikosi nini kinachoanza cha first 11. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Umeelewa eh? Mechi itakuwa nini? Itakuwa ngumu. Alafu kocha alikuwa Matola, sio Steven Barker. Steven Barker sasa hivi kuna Steven nini? Kuna Steven Barker. Kwa hiyo vile vile benchi la ufundi nalo ni jipya. Hata walimu wa viungo Mwalimu wa fiziki ni mpya South Africa. Kwa hiyo Yanga anaenda kukutana na kitu cha moto. Anakuta Azam anakutana na kitu cha moto. Kama alichokuta Yanga alikutana na hichi kikosi, Yanga naye alijidanganya hivyo hivyo.
Mbona unataja Yanga sana? Okay, ile ya Zanzibar.
Ya Zanzibar. Alicheza na kikosi kile kilichocheza na Azam ambacho Yanga alikifunga 1-0 kwenye mechi ya nini? Mechi ya ufunguzi wa ligi. Si umeelewa eh? Mechi ya nani ya ufunguzi wa ligi. Yanga ya Hisani akatufunga 1-0 goli la Pacome ingawa la dhuluma na kikosi kile. Yanga akajidanganya kwamba ataimudu Simba. Mwisho wa siku akaenda Zanzibar akapeleka uwanja wa Amaan Complex. Akauita Guantanamo. Uwanja wa Guantanamo ukageuka gesti kwa kikosi hichi. Na mpaka kuna baadhi ya wachezaji mpaka leo wako kitandani kwa sababu ya ile mechi. Dube yuko kitandani, Jobu yuko kitandani, Baka yuko kitandani. Depu naye mainjali aliipatia pale pale. Sema alikuja kutonishwa tu mechi zingine. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga takriban 4 mpaka 5 walipata injury kutokana na ile mechi, kutokana na fitness ya wachezaji wa Simba. Loemba alitengua watu viungo. Si umeelewa? Singida naye alijidanganya na kikosi kile cha Simba. Akaja akakutana na kikosi hichi. Kachezea chuma ngapi? Chuma ngapi? Chuma mbili. Si umeelewa? Na nalinga kwa sababu aula statistics zinaonyesha Libe Segue tangu aje dirisha dogo ana goli 2, ana assist 4. Haula ana goli 2, ana goli 3, ana assist 4. Suleiman Mwalimu tayari ana goli chungu mzima. Ismail Tule ana goli kafunga jana. Golikipa ana clean sheet 5. Chama ana goli 1, ana assist 3. Si umeelewa? Huyu Kibabage ana assist 2 na akasababisha penalti 1. Loemba ana assist 2. Yaani maana yake wachezaji walioingia wana impact kubwa katika kwenda kuibadilisha timu ya Simba. Na ndio maana namwambia Azam ajiandae. Benchi la ufundi ni bora. Si umeelewa? Kwa hiyo hii mechi mimi naiona inaenda kuonyesha ukubwa wa hawa walimu wanaokutana. Kwa sababu ni walimu wawili wanaokutana. Mmoja akacheza nusu finali ya mashindano ya CAF na mwingine akacheza finali ya mashindano ya nini? Ya CAF. Ndio wanaenda kufanya nini sasa? Wanaenda kukutana. Na wote wameishia makundi. Simba kaishia makundi klabu bingwa, Azam kaishia makundi nini shirikisho. Kwa hiyo mbinu bora kwenda kwenye wachezaji bora ndio wanaokwenda kukutana kwenda kuiamua hii mechi. Na ndio maana Ibenge amekimbia kiwanja cha nini? Cha Benjamin Mkapa kutokana na umahiri wa wachezaji wa Simba kupitia pembeni.
Azam haitawasumbua Azam Complex.
Azam itawasumbua kwa sababu Azam wenyewe kiwanja chao hawajawahi kupata matokeo na Simba. Wachezaji wa Simba ni wakubwa, wanacheza kiwanja cha aina yoyote. Benchi la ufundi la Simba ni kubwa, lina uwezo wa kuamua mechi muda wowote. Kwa hiyo mimi nauona Azam anaenda kupoteza hii mechi tena kwa idadi kubwa ya magoli, kuanzia goli 2 kwenda juu.
Mimi nataka wala zite.
Wana Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Kikubwa tukae kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Tumeona kuna migongano baadhi ya sisi ya Simba, wakati tumemwona mwenye nani mwekezaji wetu wa jezi, mzabuni wa jezi Jayrutty alivyopost uwanja tayari huko China, anaendelea kufanya taratibu za kukamilisha taratibu za kujenga uwanja, lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao wana maslahi yao binafsi. Hawa watu tuwaone kama ukoma, wakaposti kwamba Mo naye anataka kujenga uwanja pasipo kujua kwamba Mo na Jayrutty ni kitu hichi kitu kimoja. Ina maana Jayrutty asingepata mkataba kama Mo angekataa. Kwa hiyo ukiona mkataba umepita, Mo maana yake amelizia. Na katika taratibu za kimkataba maana yake kuna condition of terms wamewekeana, mojawapo ikiwepo ya kujenga uwanja, kuleta basi na kutusajilia mchezaji mmoja. Ukiona Loemba ameletwa maana yake Mo amekubali Jayrutty tuletee mchezaji. Ukiona uwanja taratibu zinaendelea maana yake yule anafanya nini? Anajua. Kwa hiyo waache kusikiliza propaganda za ajabu ajabu. Hawa watu tuwachukulie kama ni watu ambao wanaoangalia matumbo yao, wanaoangalia uchawa wao, sawa, kutokana na maslahi yao. Lakini nenda kwenye akaunti ya Mo, hajaposti ile barua wala hajaposti nini ramani ya uwanja. Akaunti ya Mo mama ya Instagram hajaposti hivyo vitu, au wewe umeona? Lakini wameposti hao mashabiki wachache, siwataji majina, nilishawataja huko nyuma. Lakini hao watu waone kama ukoma, kwa sababu ndio wanaoleta michocheo, migongano. Maana yake wanataka kumgombanisha Jayrutty na nani? Na Mo, wakati Jayrutty ana ugomvi na nani? Na Mo, kwa sababu Mo Jayrutty anajenga timu ya, anajenga nyumba ya Mo. Hivyo fundi anakujengea nyumba yako, wewe unaweza ukamchukia? Nyumba inavuja, ni mtu anakuja kukujengea, wewe unaweza ukamchukia? Kwa hiyo Mo hawezi kumchukia nani? Jayrutty, kwa sababu Jayrutty anafanya kitu ambacho kitaifanya Simba ilokuwa bora, na Mo anapenda Simba. Mo analia, Mo alilia Simba na Wydad na Raja Casablanca, tunapigwa chuma ya tatu, chuma ya pili, unamuona kabisa mwamba amekaa hivi anafanya nini? Anamwaga machozi. Kwa hiyo Simba yake inatengenezwa, yeye anaweza akachukia vipi? Kwa hiyo watu tuwachukulie kama ni wajinga wajinga, ni watu ambao wasiojielewa, wanaangalia matumbo yao, wanajua yani kitu alichokifanya kwa uelewa wao mdogo, walijua kwamba wanajenga Kumbe tayari wanafanya nini? Wanaibomoa nini? Wanaibomoa Simba na wanaleta mtafaruku mzito ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Tafsiri yake huyu mwamba Jayrutty hatakiwi kuguswa. Jayrutty anatakiwa apepewe muda wote kutokana na mambo anayotufanyia. Wazabuni wangapi wamepita hawajawahi kutufanyia hichi alichotufanyia Jayrutty. Jayrutty leo ametuletea mchezaji mkubwa wa Kongo, Ino Luemba, mchezaji ambaye alosababisha Jobu Baka mpaka sasa hivi wako vitandani kwa sababu ya mwamba huyu mmoja. Umeelewa? Jayrutty amewapa magari wachezaji wa Simba, anatengeneza umoja kwa wachezaji wa Simba wasiweze kurubuniwa na upande wa pili. Ndio maana akawapa magari na muda wote anawaita ofisini, anaongea nao, wana shida gani, anawatekelezea ili Simba ifanye vizuri. Wewe unaenda kutengeneza migongano ili wana Simba wamchukie Jayrutty. Sasa wewe una akili timamu? Kwa hiyo wao watu wachukulie kama machizi wasiopenda maslahi ya Simba, wanaangalia matumbo yao, sio Simba. Lakini wale wanaoangalia maslahi ya Simba tunatakiwa tumpe meli ya nani Jayrutty ili aweze kutekelezea yale wanayofanya nini. Kwani tujiulize, wazabuni wangapi wamepita ndani ya Simba? Kapita Kasim Dewji alikuwa anatengeneza jezi za Simba na kuzisambaza. Aliyafanya haya anayoyafanya Jayrutty. Kapita Vunja Bei aliyafanya haya anayoyafanya Jayrutty. Kapita Sunderland aliyafanya haya anayoyafanya Jayrutty. Aya, achana na hizo condition of terms ndogo ndogo, uwanja sijui nini, sijui kitu gani, kutuletea mchezaji, kutuletea gari. Angalia gharama aliyoiweka Simba. Huyu mtu anapaswa kuheshimiwa na kulindwa. Tena tutafute hata mabunduki tumlinde Jayrutty. Sio tumlinde kwa maneno, tumlinde Jayrutty, tulinde brand yake. Bilioni 6.8 ya jezi. Ni mwekezaji gani wa jezi ambao alishawahi kufanya hichi kitu? Umeelewa? Kwa hiyo tutakuwa tumlinde huyu, anatetea maslahi ya Simba na yeye mwenyewe ni mwana Simba, na ndio maana unamuona muda wote ana jezi za Simba akisafiri Ulaya wapi, yuko na jezi za Simba, anaipenda Simba. Mimi namfahamu Jayrutty, ukitaka kumjua Jayrutty niulize mimi, namfahamu vizuri. Mimi nimesoma naye. Yeye analala deka juu, mimi nalala deka chini. Tunacheza mechi za Simba na Yanga zile za kishule shule za utani. Yeye yupo ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo anachokifanya yeye anajua anaijenga Simba iliyokuwa nini imara, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza muda mrefu. Kwa nini Simba leo inatembelea basi la Yutong? Chuma kinakuja kinaelea baharini sasa hivi, na picha ndio ile pale kaipost. Hizi la mpya new model.
Hii ni kweli kinakuja Jerusalem isije
Chuma kina basi la jezi lishaingia bandarini lishatua, wewe hujaona ile picha? Nasibu Mkomo sikaiposti basi liko bandarini hapo.
Jerusalem isije kama mwaka jana.
Umeelewa? Na basi letu nakwambia huu mwezi hauishi. Mimi nimeongea naye kitaka message nikuonyeshe. Si umeelewa?
Amekuhakikishia kabisa.
Kani hakikishia na mpaka zile posti za uwanja kama mtu wa kwanza kuposti ningeanza kuziposti mimi kwa sababu alinitumia. Kaniaga na kwenda China kwenda kufuatilia swala la uwanja ambalo wana Simba ni kilio chenu. Na amekwenda ameposti, hakuposti picha yuko na wakandarasi ndo anafanya kikao. Hakuposti picha ramani ya uwanja ndo anakaa na discuss. Jayrutty, hakuna mwaya mjinga, hakuna mwaya muongo.